Lakini kiukweli baadhi ya watu walikuwa wamekatika katika baadhi ya viungo vyao, ukimaanisha mikono. Mimi kwa ambao nimeshuhudia kwamba watu wanawezekana wakawa wamekufa, ambao tumewatoa wakionekana kabisa wamekata roho, ni watu kama 7.
Mi nimeona gari inatoka kule, inatoka juu, ilivyokuwa inatoka juu inateremka kwa kasi, lakini ilikuwa imesha rara, tairi ndo zilikuwa kule juu, inakuja inajiburuza, imempitia mwanamke alikuwa ametoka sokoni kunani kuemea samaki, basi imempitia ikamkata kichwa akalazwa hapo, ndo alikuwa amelala hapo. Wengine wote wameburuzwa, wamepelekwa pale shimoni.
Yangu mtoto wa dada yangu alikuwa na mimba, kwa hiyo tumesubiri nani uchunguzi wa daktari sasa hivi.
Alikuwa anatoka Kemondo kwenye chama anaelekea mjini Bukoba. Nauza tibojo mwana wa mawe.
Gari hili baada ya kufika kwenye mteremko wa Kibeta kuja kwenye roundabout ya Rwamishenyi, kwa hatua zetu za upelelezi wa awali ni kwamba inadaiwa lilipata hitilafu ya kwenye mfumo wa breki, likamshinda dereva likapitiliza. Badala ya kufanya mzunguko wa kawaida alilazimika kukatiza mzunguko na gari hilo liliserereka likaanguka, kwa maana lilipinduka na kuanguka ng'ambo ya pili ambayo ni mteremko mkali.
Tulipokea majeruhi 8 na watu tayari wameshakufa, wamefariki walikuwa 6. Lakini wakati tunazidi kuwahudumia wagonjwa pia watu wawili tena waliongezeka wakafariki, na waliofariki hapa hospitali mmoja alikuwa ni mama mjamzito. Kwa hiyo idadi ya watu waliofariki ambao tunao sasa ni watu 8 na majeruhi tunaendelea nao ni 6. Hali zao naendelea kidogo vizuri, wengine wako serious ICU. Kwa hiyo hali ndiyo hiyo.